Utakaokuwa uwanja wetu. Tukawa na kikao kikubwa siku chache zilizopita mwanzoni mwa wiki hii. Kikao hicho dhamira yake ilikuwa ni kukubaliana jinsi gani tutakwenda ku-execute huu mradi. Ziko taaluma nyingi sana tumejifunza kutoka kwa wenzetu. Katika uwekezaji kuna kitu kinaitwa Build, Operate and Transfer, BOT. Unaweza ukajenga, ukaioperate na ukafanya transfer. Ni mfumo mmojawapo wa uwekezaji kwenye viwanja na kwenye miradi mbalimbali. Kuna EPC, Engineering, Procurement and Construction, na saa nyingine kuna financing. Mtu anakufanyia design, anakununulia vifaa, anafanya ujenzi na anagharimikia pia. EPC financing ni sehemu mojawapo ya uwekezaji ambayo inaweza kufanya kazi. Lakini uongozi wenu wa Club ya Young Africans umetathmini njia zote hizo na kuona kuna njia ambayo inaweza kutufaa zaidi na sio hizo ambazo nimezitaja. Na njia yenyewe ni partnership katika uwekezaji. Tukakubaliana modality ambayo ni sahihi baada ya kupitia modality nyingi, na model ambayo tumekuja nayo ni model ya partnership. Model ambayo itamfanya Young Africans ambaye ana uwanja kusubmit uwanja wake kwenye mradi na kumfanya GSM Group ambaye ana uwezo wa kifedha kuleta fedha za ujenzi wa uwanja. Hawa partner wawili wakija pamoja, mmoja ana ardhi na mmoja ana fedha za uwekezaji, tutaweza kufikia malengo yetu ya kuwa na uwanja. Na hapo tukakubaliana kwenye partnership. Na leo nataka niseme tu kwa uchache, nimekutana na watu wengi ambao wanaweza kufanya biashara na wana uwezo wa ushawishi. Ghalib ni sehemu ya hao watu wenye uwezo wa ushawishi mkubwa sana kwenye biashara. Na ushawishi wake ungeweza kutulalia sisi wanayanga. Angeweza kutushawishi na viongozi wakaingia kwenye ushawishi huo. Yako mambo kadhaa ambayo nafikiri nyie ni mashahidi. Partnerships za aina hii, wako watu walishawahi kuja na miradi na wakataka umiliki wa asilimia nyingi kwenye miradi hiyo. Nimeshangaa skills zako Mr. Ghalib za negotiation hujazileta kwenye klabu ya Yanga. Sijajua ni kwa sababu gani. Nyie wananchi mtaniambia. Naweza leo kuthibitisha ya kwamba klabu ya Young Africans imefikia makubaliano ya partnership kati ya Yanga na GSM Group ya asilimia 50/50 katika uwekezaji wa uwanja. Mtanielewa nikisema kwa nini skills hiyo ya kwako ya ushawishi hujaitumia kwenye Yanga. Ni kwa sababu ya dhamira yako njema uliyokuwa nayo kwenye klabu hii. Leo Mr. Ghalib angekuwa ni mtu wa tamaa, angeweza kusema nataka asilimia 80 kwa 20. Na kwa sababu fedha yake ni kubwa inayokwenda kujenga uwanja, tusingeweza kumkatalia. Tusingeweza kumkatalia kwa sababu tunayo shauku ya kuwa na uwanja na tunayo hamu ya wanachama wetu kupata hiyo nafasi ya kumiliki uwanja wao. Na sisi kama Yanga tukiwa hatuna fedha tungeweza kuingia kwenye huo mtego. Lakini alisema hapana, nataka tugawane asilimia 50/50 ili klabu ya Young Africans iwe na umiliki wake na mimi ninayoleta fedha niwe na umiliki wangu. Angeweza kwenda na kusema nataka asilimia 51 ili niwe na sauti kwenye hiyo board, lakini hakufanya hivyo. Leo nikushukuru sana Mr. Ghalib. Hivyo kwa kuhabarisha umma, mradi wetu utakuwa unamilikiwa kwa asilimia 50 kutoka upande wa Young Africans na asilimia 50 kutoka GSM Group, na hii ni fair balance kabisa kwenye uwekezaji. Itatupa sisi fursa kama wanayanga kumiliki uwanja wetu na itampa fursa mwekezaji kurudisha kwenye uwekezaji ambao anakwenda kufanya. Klabu ya Young Africans contribution yake ni ardhi kwenye uwanja huu, na kampuni ya GSM contribution yake itakuwa ni fedha za kujenga uwanja huu ambao mimi na nyie leo tutakwenda kuona uwanja huu ukiwa na quality ya juu kabisa. Kwa kusema hayo, nikushukuru sana Mr. Ghalib na GSM Group. Najua sio maamuzi yako binafsi, kuna timu kubwa nyuma, kianza na makamu mwenyekiti na CEO, mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tumefikia makubaliano haya.
Na ushawishi wenu pia ungeweza kuathiri. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ushawishi wenu haujatuathiri wana Yanga. Lakini pia niwashukuru Excom yangu ambao na wenyewe wamekuwa na sisi bega kwa bega kama viongozi wa taasisi yetu kuhakikisha tunafikia malengo makubwa ya klabu yetu. Na nyie pia mngekuwa na dhamira tofauti tusingeweza kufika hapa. Niwashukuru sana na nimshukuru sana makamu wangu Arafat Haji ambaye leo hatuko naye hapa, yuko kwenye ibada ya haji. Tumwombee Mungu ibada yake, Mungu amkubalie. Amekuwa na yeye mstari wa mbele kuhakikisha tunafikia malengo haya. Kwa hiyo niwashukuru sana Excom kwa ujumla wenu na niwashukuru pia secretariat kwa kazi nzuri mnayofanya. Ndugu wana Yanga, immediately klabu yenu itakuwa na uwanja hapa katika eneo hili tulilofanya. Tungeweza kuwa na hafla kama hii tukaipeleka Serena, tukaipeleka wapi, lakini tuliona tuilete katika ardhi hii ambayo Mungu akijalia maximum miezi 18 mpaka 24 tutasimama hapa kuzindua uwanja huu wa kisasa. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana wanayanga wote ambao mmejitoa kuja hapa kushiriki hafla hii. Niwashukuru sana wageni wetu mbalimbali. Na kwa kusema hayo, tutakuwa tayari sasa katika ratiba inayofuata, na naomba nimkaribishe sasa CEO kwa niaba ya Mr. Ghalib. Mr. Ghalib, kuna ile neno lako utalisema. Najua kama kuna watu wana wasiwasi mwaka huu kama hatuchukui ubingwa. Ubingwa uko pale pale. Nikaribishe sana Aisha.